Yanga kuna wachezaji pale wazuri ambao kama tukiwapata wanaweza kuja kutusaidia. Yes. Kwa mfano kama unaipata ile mashine Mayele ukaiweka pale Simba Sports.
Naam, hiyo ni sehemu ya interview ambayo ameifanya leo afisa habari wa Simba na sehemu nyingine Ahmed Ally katika moja kati ya kituo cha redio nchini Tanzania, na kikubwa alichozungumzia hapo ni kuhusiana na maandalizi ambayo klabu ya Simba wanaendelea kuyafanya, na akisema hivi, kocha Robertinho anajua wachezaji waliopo hadi majina yao, kwa hiyo tutafanya kazi kuhakikisha tunaleta watu sahihi. Yanga kuna wachezaji wazuri ambao kama tukiwapata wanaweza kutusaidia. Kama unamchukua Mayele unamtia na Baleke pale. Pia akazungumzia uwezekano wa kumpata Stefan Aziz Ki, akisema pia ukimchukua hata Aziz Ki pale, akitoka Chama anaingia Aziz Ki namba 10 pale, Simba itakuwa ni tishio barani Afrika. Pia akaenda mbali akisema kama wakimpata mchezaji wa Azam Isa Ndala pamoja na Akaminko, anatoka Jonas Mkude anaingia Akaminko pale katika upande wa kiungo cha Simba na Isa Ndala katika upande wa uzuiaji katika klabu ya Simba. Simba itakuwa ni moja kati ya klabu yenye idadi kubwa ya wachezaji wengi na itakuwa ni klabu moja tishio na wanaweza wakafanya makubwa katika msimu ujao na watafika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hayo tu ilikuwa ni baadhi tu ya interview yaliyokuwa yakiendelea katika mahojiano ya huyo afisa habari wa Simba Ahmed Ally kuhusiana na msimu ujao na maandalizi ya huo msimu ujao, pia kuhusiana na habari za Super Cup pia akazungumzia. Pia akasema kuwa kocha wao Robertinho ni mzoefu sana katika soka hili la Afrika. Pia kuna Juma Mgunda ambaye ana uzoefu katika soka hili la Tanzania. Kwa hiyo anaamini chemistry hiyo ya Juma Mgunda pamoja na Robertinho inaweza ikafanikisha kuleta wachezaji ambao watakuwa na mchango mkubwa katika klabu hii ya Simba katika msimu ujao na kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaleta makombe katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuto kuhakikisha kwamba msimu ujao hawatoki kapa kama msimu huu ambao wamekuwa wakisema wenyewe wametoka kiume katika michuano yote na wameipa Dar es Salaam Africans nafasi kubwa sana ya kutoa makombe yote matatu makubwa katika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Lakini kwa upande wao msimu huu haukuwa mzuri, wakiambulia kapa pamoja na kuwa wamefanya usajili mzuri sana wa ingizo jipya la Baleke, Moses Phiri, Sawa Dogo pamoja na wachezaji kadhaa kadhaa ambao wamekuwa hawakuipa kile ambacho wao walitarajia wekundu wa Msimbazi Simba, na mwisho wa siku wakaamua tu kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji kama kina Okwa ambao wakaenda katika klabu ya EF. Lakini wao kama Simba msimu huu ndio wameshaumaliza. Kwa hiyo msimu ujao watahakikisha kwamba wanawapata wachezaji wazuri ambao wataleta impact katika klabu yao na kufanikiwa kuondoka na makombe yote katika msimu ujao. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo sehemu ya interview ambayo imefanya afisa habari wa Simba Ahmed Ally, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz.